Akiwa ni mmoja wa viongozi wa dunia wenye nguvu na ushawishi zaidi na mwenye ulinzi mkali, Rais wa Russia Putin amekuwa akiishi maisha yanayoaminiwa kuwa ya ulinzi mkali, na zaidi akiepuka kuchangamana sana na watu wengine wa nje isipokuwa inapokuwa lazima. Hali hii imewafanya baadhi ya watu kujiuliza kuhusu maisha yake ya kawaida yako vipi. Namba 1. Putin huchelewa kuamka. Rais wa Russia Putin ni mtu anayechelewa kuamka asubuhi na hupata kifungua kinywa karibu saa 6 za mchana. Kwa kawaida hula kiwango kikubwa cha mayai ya kukaangwa ya kwale pamoja na sharubati ya matunda pembeni. Taarifa za gazeti la Newsweek Reports nchini Russia zinaripoti kuwa viungo vya chakula chake anachokula mara kwa mara kutoka katika shamba la kiongozi wa kidini wa Orthodox wa Russia, Patriarch Kirill, na mara anapomaliza mlo wake hunywa kikombe cha kahawa. Kinachofuata baada ya mlo ni muda wa mazoezi ya mwili. Gazeti la Newsweek nchini humo limeripoti kuwa Bwana Putin hutumia muda wa saa 2 kuogelea, na anapokuwa ndani ya maji hufikiria mambo mengi kuhusu nchi yake Russia. Baada ya kukamilisha mizunguko mingi ndani ya maji, Putin huwa haishi hapo, bali huingia katika ukumbi wa mazoezi gym na kuanza kunyanyua vyuma. Rais Putin anasemekana kuwa makini sana kujenga mwonekano wa mwili wake sawa na wanamichezo wengine, na hivyo kuonekana kuwa na umbo la kiume ambalo wengi wamekuwa wakilitaja kuwa lenye mvuto. Rais Putin ni muhafidhina, na itakapokuja katika chaguo lake la mavazi hupendelea suti zilizoshonwa kwa mtindo wake aliochagua mwenyewe, manukato pamoja na tai za nembo ya Valentino. Mwaka 2015 alipigwa picha akifanya mazoezi na Dmitry Medvedev. Kulingana na taarifa ya Esquire, mavazi yake ya mazoezi yalikuwa na gharama ya dola 3,200. Wavuti unaomilikiwa na taifa la Russia, Russia Beyond the Headlines, unaripoti kuwa nembo za mavazi anazopendelea Bwana Putin, Kiton na Brown. Rais huyu wa Russia kwa kawaida huwa hafiki kazini mpaka baada ya saa 6 mchana. Kwanza huketi chini kwenye dawati lake kusoma maelezo ya taarifa zilizowasilishwa kwake zikiwemo za ujasusi. Taarifa hizi ni pamoja na za ujasusi wa ndani ya nchi na masuala ya kigeni, pamoja na kusikiliza baadhi ya sauti zilizorekodiwa kutoka kwa vyombo vya habari vya Russia na vya kimataifa. Mara moja moja mshauri wake humuonesha video ya mtandaoni ya kumdhihaki yeye na serikali yake. Rais huyu ni mtu wa kufanya kazi sana usiku na mara nyingi huchelewa sana kulala akifanya kazi. Hufanya kazi zake vyema usiku, uliandika mtandao wa habari wa Russia wa Newsweek. Na inakuwaje anaposafiri nje ya nchi? Wakati anaposafiri nje ya nchi, ratiba ya Rais Putin ya siku huwa imesheheni mambo mengi zaidi. Kokote atakapopokelewa kila kitu hubadilishwa kuanzia shuka, sabuni, vifaa vya usafi hadi mabakuli ya matunda. Putin pia huwa hakubali chakula kilichoandaliwa na mwenyeji wake ambacho hakijaidhinishwa na Kremlin. Jarida la Telegraph liliripoti kuwa chakula anachokipenda zaidi Bwana Putin ni ice cream aina ya pistachio. Aliwahi pia kumpatia zawadi ya Rais wa China Xi Jinping aina hiyo ya ice cream wakati wa mkutano wa G20 Summit wa mwaka 2017. Miaka kadhaa iliyopita mgahawa wa St. Petersburg Podval ulikuwa na menu iliyoitwa mlo wa mchana wa Vladimir Putin, yani The Lunch of Vladimir Putin, ambao ulitengeneza chakula alichokipenda rais huyu wa Russia. Mara nyingi alikuwa akiagiza pale nyama inayoitwa frying pan, yenye mchanganyiko wa vipande vya nyama vilivyokatwa-katwa kwa umbo la ulimi, sausage, vipande vyembamba vya nyama isiyo na mifupa, na mikate ya kuokwa iliyochanganywa na mboga. Mwaka 2010 mpishi wa Kremlin, Anatoly Galkin, alisema kuwa Putin anapendelea mvinyo au bia. Baadhi ya vyombo vya habari vinadai kuwa rais huyo huburudishwa kwa mvinyo mwekundu wa Uhispania, huku baadhi vikidai hupenda kunywa kiasi kidogo cha vodka baada ya chakula. Ratiba ya kazi yake siku za weekend huwa hana mambo mengi ya kufanya.
Ili kumpatia muda Bwana Putin kuhudhuria mafunzo yake ya lugha ya Kiingereza. Jumapili wakati mwingine husali na kuungama. Hata hivyo, maafisa wa Russia ambao wako karibu na rais huyo wanasisitiza kuwa yeye sio Mkristo. Kulingana na gazeti la Newsweek, kila baada ya wiki chache ratiba ya Bwana Putin husitishwa ili kutoa fursa ya muda wake wa kibinafsi wa kucheza hoki, mchezo wa kuteleza kwenye barafu. Rais huyo pia anapenda wanyama. Anamiliki mbwa mweusi aina ya Labrador anaitwa Connie na mbwa aina ya Karakachan anaitwa Buffy. Makala hii imeandaliwa kwa msaada wa BBC. Mimi naitwa Ananias Edgar.